Mimi nimebarikiwa na somo la leo. Vitu vinne tu vinakusaidia wewe Mungu kuwa karibu na wewe. Yaani hiyo usisahau. Sawa? Umeweka kwenye memory? Eh? Umetunza vizuri? Eh? Mzee umetunza? Au umetunza vyakula? Eh? Tunza vizuri hivyo. Inamfanya Mungu awe karibu. Maana kuna kuwa umekamilika kwamba ya kwenye maombi yupo, kutoa yupo, neno yupo. Alafu kingine nini? Kutii anachoambiwa yuko. Sasa wengine ni wasikilizaji lakini sio watiifu. Hata ukiwafundisha hapa hawafanyi. Na mimi nimesema nitafundisha kidogo sana. Yaani sihitaji niharibu hicho. Hicho ndio ushike. Bwana Yesu. Bwana Yesu nakushukuru. Asante kwa sababu upo mahali hapa. Bwana Yesu, tumejifunza kilichotangulia. Nami naona vile ambavyo natia mkazo ndani ya moyo wangu. Nami ndio leo kwa kusudio lako kubwa sana watoto wako waelewe. Kwa sababu nashindwa kushindana na hali ninayosikia ndani ya moyo wangu. Basi naomba sasa Bwana Yesu kawe thabiti ndani ya mioyo ya watoto wako. Baba, uwasaidie na kuwapa neema kusikiliza wewe na kutii unachosema. Nakushukuru kwa sababu pia uko mahali hapa. Nami nitasema kwa kiwango ambacho utanijalia kusema na watoto wako. Niwezeshe niseme sawa sawa na mapenzi yako. Ni wewe tu Bwana Yesu na kuheshimu na kuamini na kutegemea. Bwana Yesu, usiposema nao katika masikio yao hawezi kuelewa hawa. Basi neno lako lililokuu lenye nguvu kafungue masikio yao waelewe nini unasema nao. Asante kwa ulinzi umeimarishwa na wewe uko mahali hapa. Katika jina la Yesu, asante pia kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu anayetuwezesha kuelewa na kufahamu na kutambua na kujua siri katika neno lako. Kwa jina la Yesu. Amen. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza somo linahusu ndoto. Biblia inasema jifunze kushughulikia, kichwa cha somo kinasema jifunze kushughulikia ndoto unazoziota ili uweze kupiga hatua kwenye maisha yako. Haya masomo unaweza ukawa unaorodhesha tu, lakini kama hayatapelekwa kwenye matendo bwana, utakuwa na diary. Kuna vitu ila viko kwenye daftari na hakuna mahali vipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia neno la Mungu lisipobadilika kuwa neno la Mungu kwenye maisha yako haliwezi kukupa matokeo. Jifunze kushughulikia ndoto unazoziota ili uweze kupiga hatua kwenye maisha yako. Kwa ni kuandika. Yaani ushaacha kwenye mahindi kila kitu. Haleluya. Basi kama huwezi kuandika, rekodi. Bwana Yesu asifiwe. Vya muhimu sana na vitakusaidia sana. Sema amen. Jifunze kushughulikia ndoto unazoziota ili uweze kupiga hatua kwenye maisha yako. Na hii ni Roho ameleta. Hili somo sijawahi kupanga kufundisha, lakini leo ndio nimepewa. Na nimepewa kwa Haleluya. Tofauti na namna nimewahi kufundisha, lakini leo ujifunze kuhusu ndoto. Na hata kama mtu yuko huko nje anasikia, hii itamsaidia sana. Hili somo litamsaidia sana hata yule ambaye yuko nyumbani. Akilisikiliza vizuri na akalitendea kazi, anatoka alipokwama. Katika maeneo ambayo watu ni wasiri na wanajua mambo mengi wanayoyapitia, basi ni mambo ya kiroho. Yaani kwenye eneo la mambo ya kiroho, huko ndiko ambako watu wana siri nyingi sana, lakini hawaelewi wanafanyeje. Wambanwa tu huko.
Na kwa sababu ni vitu vya siri hawezi kusema. Na kwa sababu hana mtu wa kumwambia basi. Na kwa sababu hana uelewa ndo anamfia hapo. Haleluya. Sawa, kitabu kikubwa tu kitakuwa ni kitabu cha Ayubu 33. Mstari wa 14 na 15. Hicho ndio kitakuwa kitabu kikubwa. Nafikiri kuna siku niliwahi kuwafundisha juu juu tu ndoto. Na niliwaandikia vyanzo vinne vya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Vyanzo vinne, kuna mawazo, kuna shetani, kuna Mungu, lakini kuna eneo. Ukilala hapa madhabahuni panaweza pakasababisha wewe uote ndoto. Tunaona Yakobo alipolala pale ndio palimsababishia ndoto, kwa sababu pale palikuwa na mlango wa wapi jamani? Wa mbinguni. Mwe mnasoma Biblia. Halo. Sawa. Sasa ndoto unaweza kaandika, kuna kitu hapa niliandika. Ndoto ni eneo ambalo Mungu analitumia kumsaidia mtu kuitambua hali yake ya kiroho kama ni nzuri au mbaya kwa wakati huo au ujao. Ndoto ni eneo ambalo Mungu analitumia kumsaidia mtu kuitambua hali yake ya kiroho kama ni nzuri au mbaya kwa wakati huo au ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mkubwa, hata ukiweka tu kwenye mfuko inashikua, sio lazima uweke hivi. Sauti ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu unatakiwa uelewe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yaani unatakiwa kuelewa sana. Na mikwamo mingi sana iko ndotoni. Na Mungu anawasemesha sana watu kwa njia ya ndoto. Watu wanaota ndoto jamani. Lakini zingine ni vipisi, wanaona kama ni ndoto tu. Si ni kweli? Mwingine sasa nimeota ndoto, eti nimeota ndoto nimekaa kwenye jiwe na fanya tu hivi miguu. Afu ndoto ikaisha. Sasa ndoto gani? Hapo ndo ulipokwamia. Hakuna ndoto inayokuja bila sababu. Tunaelewana vizuri? Sawa sawa na vyanzo vyake vinne. Kama ina vyanzo, maana yake ina sababu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ambao tulisema chanzo chake cha kwanza ni nini? Mungu. Cha pili mazingira. Cha tatu shetani. Cha nne kuchoka, shughuli nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukachoka pia ukaota nini? Ndoto. Sasa hivyo ndio vyanzo. Kama ni vyanzo basi kuna sababu. Si ni kweli eh? Yaani kama ni vyanzo basi kuna nini? Kuna sababu. Sasa hapa tusome kwanza kitabu cha Ayubu 33:14 hadi 15. Ayubu. Makariadosata. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu haja katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hapa, unaelewa. Njia ambayo ni kubwa sana ambayo Mungu anaitumia kuongea na watu ni ndoto. Yaani maelekezo mengi sana watu wanayapata kwenye nini? Kwenye ndoto. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mko hapa? Yaani wewe ambaye uitiki mimi ndo nakushangaa. Haleluya. Tena haleluya. Sauti haijatoka. Haleluya. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sasa ukiangalia, mimi nikawa nafuatilia wakati fulani, nikaona Malaika aliyeongea na Yusufu kumwambia Yusufu asimwache Mariamu, aliongea naye kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Naona malaika tena aliyemwambia Yusufu ondoka hapo, mtoto anataka kuuliwa, anatafutwa na watu wabaya, kwamba aondoke akimbilie wapi? Misri, eh? Aliambiwa katika nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaona maeneo mengi sana Mungu akisema nao watu kwa njia ya ndoto. Yaani nikianza kufungulia hapa ni wengi. Hello. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo Mungu anaongea sana na watu. Na ni lugha ya picha ya Mungu. Anakuonyesha kwa vitendo kwamba jambo fulani linaweza kutokea. Na kwa sababu mtu anakuwa ajali, anasema anaongea hata zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ina maana unaweza ukakuta ndoto inajirudia. Unaweza ukaota ndoto leo. Eti mama uko wapi? Unaelewa? Mbona kama haupo? Inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta unaota ndoto, unaota ndoto. Sasa wewe uelewe, unajua ni ndoto tu, kumbe Mungu anakuongelesha hivyo. Ngoja nikufundishe jambo moja. Mungu anapenda mtu akielewa hatua ya kwanza anaenda naye hatua ya pili. Ukielewa lugha yake ya maono ndio unakuja kusikia sauti pia. Tunaelewana vizuri? Yaani ukishaweza kuelewa ndoto ndio inakuwa rahisi pia kuelewa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unatakiwa kujitahidi kuomba sana kupata ufahamu juu ya ndoto, kwa sababu ni lugha ya Mungu pia. Sasa kuna kitu nataka nikutafakalishe hapo. Ijapokuwa kuna vyanzo vingi vya ndoto, lakini tafsiri za vyanzo vyote vya ndoto zinatafsiriwa na Mungu. Yaani kila ndoto utakayoota hakuna tafsiri nje na Mungu. Unanielewa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini bado sasa nilipokuwa ninaendelea kutafakari, nikajua kumbe hata kama ndoto ameileta shetani, bado ina kusudi la Mungu. Nirudie kusema, eh? Yaani kama umeota ndoto ni shetani ameileta, bado iko kwenye kusudi la Mungu. Unasema kivipi? Kumbuka nilichokuambia hapa, nimesema hivi, ni eneo ambalo Mungu analitumia kumsaidia mtu kuitambua hali yake ya kiroho. Sasa kama shetani ndo ameleta ndoto, tunaelewana vizuri? Wewe utaona kweli shetani ameleta ndoto na ufanye kitu fulani kibaya na vile na hivi. Lakini hapo hapo utapata ufahamu wa kutambua kwamba hali yangu ya kiroho imevamiwa. Janielewa? Nasema hivi, yaani si umeota ndoto ni shetani ameileta, sio? Kwa kule kufanya vile shetani na ndoto yake kunakupa wewe picha yako ya kiroho ambapo Mungu alitaka ujue. Yaani kile Mungu alitaka ufahamu kwamba hali yako ya kiroho sasa ikoje. Kama ni agano shetani amekuja kufanya nawe kwa njia ya ndoto, utakapotoka tu kwenye ndoto utakuwa umetambua. Kwa hiyo kumbe ilikuwa inawezekana kabisa shetani angefanya agano na wewe bila kuota, lakini Mungu analifunua uone ili upate namna ya kulishughulikia. Hapo sasa naona unaanza kuelewa, sio? Kuna kitu shetani angeweza kukifanya kihivi hivi tu, ila Mungu anaruhusu afanye na aonekane kwa namna anavyotaka yeye, ila we ujue kwamba ni kitu gani anafanya. Mambo mengi ambayo hujayashughulikia ulipoyaota ndo hayo yamesababisha mpaka saa hizi inawezekana uko hivi. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatutaweza kuijua hali yetu ya kiroho kwamba tukoje sasa Kama hatutaota ndoto, huwezi kujua. Na ndio maana mtu hai na halisi ambaye hana shida katika ulimwengu wa roho, hana shida, yani hajabanwa maeneo yote, yani sema labda sio mchawi, tunaelewana eh? Haoti ndoto. Yani ambaye ni mchawi haoti, anakuwa haoti ndoto. Ila mtu ambaye yuko sawa sawa anaota. Bwana Yesu asifiwe. Anaota ndoto zinazokuwepo kwa ajili ya neema ya Mungu kumuonyesha ana hali gani. Ndio maana kile unachoota ndio unachokiishi. Ndoto ni eneo ambalo Mungu analitumia kumsaidia mtu kuitambua hali yake ya kiroho, kama ni nzuri au mbaya, kwa wakati huo au ujao. Mfano, Mungu anasema kwenye Kumbukumbu la Torati 28:7. Kumbukumbu la Torati funguo 28 mstari wa 7. Okaria mandos. Tumepata eh? 28:7. Haya, Biblia inasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atawafanya adui zako. Sasa tunapataje picha ya kiroho kwamba Bwana amenifanya kuwa mkubwa dhidi ya adui zangu ambao wanakuja mbele yangu kwa njia moja, lakini wanakimbia mbele yangu kwa njia saba? Sasa basi, Mungu akijua kwamba katika eneo lako la kiroho la kupambana limefeli au limeshuka, atakuletea ndoto. Wale ambao ulitakiwa uwakimbize wanakukimbiza. Kwa hiyo ukiota ndoto unakimbizwa katika ulimwengu wa roho na maadui, yani kuna mtu anataka kukupiga, kufanyaje, anakukimbiza. Ni ishara tosha ya kwamba ulinzi wa kimungu, uwezo wa kimungu, uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako wa kupambana katika ulimwengu wa roho umeshuka. Maana yake kile ulichostahili kukifanya wewe wanakutendea wao. Wewe ulitakiwa kuwakimbiza adui, lakini saa hizi adui wanakukimbiza wewe. Maana yake Mungu anakupa picha ya kiroho kwamba umeluzi mahali. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Uhalisia wako wewe ni rohoni, sio kwenye mwili tunakoonekana. Yaani mtu hata kama tunasema anamwamini Mungu, sio yuko vizuri na Mungu, sio hivi tunavyomwangalia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hapa nikaa najifunza jambo moja, sema na hapa tunatakiwa kujua kuwa mambo yote huanza rohoni, ndipo yadhihirike mwilini. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 23:7. Fungua Mithali 23:7. Sasa hivyo nilikuwa naandika vile Roho Mtakatifu anavyoelekeza kwamba na hapa tunatakiwa kujua kuwa mambo yote huanza rohoni, ndipo yadhihirike mwilini. Biblia inasema kwenye Mithali 23:7. Ngoja nifungue hapa Mithali tuone. Mithali 23 mstari wa 7. Biblia inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja naye. Nilipokuwa nasoma hili eneo hadi nikacheka, Roho Mtakatifu alipokuwa ananifafanulia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaposema kwamba aonavyo nafsini mwake inamaanisha rohoni. Nafsi ni kitu cha kiroho. Si ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu akanifundisha jambo kwamba mwanadamu ni roho iliyo ndani ya mwili. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unavyoona nafsini au unavyoona rohoni, rohoni unajionaje? Anasema kile unachokiona rohoni au nafsini ndivyo ulivyo.
Yaani ndoto unazoziota zile. Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio picha ya wewe ulivyo. Anaendelea kusema hapa kwenye mstari huo, anasema akuambia haya kula, kunywa, lakini moyo wake haupo pamoja nawe. Ngoja nikuonyeshe hapa. Uelewe vizuri kidogo. Tunaona vizuri? Uhalisia wangu mimi sio kwenye kile unachoniona nakifanya, bali ni kile kilichoko rohoni. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaniambia, mbona kama hauna amani? Mimi nikamwambia na amani na nikaigiza kucheka. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nacheka hapa. Tunacheka kabisa, lakini kumbe sina amani. Anasema anakuambia kula, kunywa. Lakini sasa kumbe moyo wake uko pamoja na we. Maanake kuna kitu unachoigiza kukifanya nje, lakini rohoni sio kweli kwamba kiko hivyo. Sasa ni nini? Tunataka kupata picha ya ndani ndio utaona matokeo. Kwa mfano, mtu alikuwa na uchungu moyoni, kuna kitu umemuumiza. Tunaelewana eh? Sasa basi akataka kuonyesha kwamba hajaumia, lakini ndani ameumia. Tunaelewana vizuri? Atakapong'ang'aniza kutokuwa katika hali ile ya ndani, utashangaa mlipuko baadaye. Mlipuko wa ile hali ndio ile mnasema alikuwa ametunza uchungu moyoni. Au ndio ile unakuta matokeo yake, kwa sababu anang'ang'aniza. Yaani kilichoko ndani ni uchungu. Alipaswa saa hii tumuone analia. Si ni sawa eh? Yaani muda huu tulitakiwa tuwe tunamuona analia na huzunika sana. Lakini amelazimisha kitu cha ndani kisionekane nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye ndio tutakuja kuona matokeo, huyu mtu anakufa ghafla. Anaanguka tu. Au analipuka na hasira, au majibu unapoongea naye kile anachokujibu, kwa sababu hakitamzuia yeye kuwa kama alivyo ndani. Yaani hakuna kitu baada ya muda kitatokea tu. Yaani kama anataka asijionyeshe katika hali yake ya ndani, kuna muda italazimika tu na itajitokeza nje. Bwana Yesu asifiwe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile ulivyo ndani hivyo ndio uko. Kwa hiyo picha yako unayoiona katika ulimwengu wa roho ndani, ile ndo ambayo wewe ndio uko vile sasa, au utakuwa hivyo baadaye kidogo. Tunaenda sasa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmezama eh? Haleluya. Mmezama. Kwa hiyo sasa mpaka sasa picha yako ya kiroho ndio inayosoma ile unayoiota mpaka saizi. Yaani zile ndoto unazoota saizi ndio zinakuonyesha ukoje. Na hata kama huku nje utaigiza, yani kama ndani kunasema haujaokoka, usilazimishe nje kwamba uonyeshe umefanyaje, umeokoka. Ndani kunasema ni muongo, usilazimishe nje kuseme sio muongo. Sio nakueleza ni somo gumu sana, lakini utaelewa tu. Utaelewa. Sasa mfano huu hapa, kitabu cha Isaya kwa mfano, kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 hadi wa 23. Isaya 42 mstari wa 22 hadi wa 23. Ya tuangalie chap chap. Nataka nikuonyeshe hapa. Utaelewa tu. Mstari wa 22 na wa 23. Hapo Roho Mtakatifu anakitaka nifundishe. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sasa mstari wa 23 anasema, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao. Ukisoma haraka haraka hapo unaweza usielewa maandiko, ukasoma tu chap chap, ukalili tu kama yalivyokaa tu, huwezi kuelewa. Ona ile ya pili, ile mstari wa 23 anasema, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Anauliza hapo. Mungu anataka ujue kitu gani? Kwanza anasema hawa watu huku nyuma, anasema wamenaswa, wengine wamewindwa na nini, vitu kibao. Lakini anataka kuzungumza nao kwamba nani atakayechukua hatua ya kusikiliza kwa wakati wao unaokuja ukoje. Yaani matokeo ya wao kunaswa kwenye hayo mashimo, tunaona vizuri. Atakayepata nafasi ya kusikiliza kwamba matokeo yangu ya mimi kuonyeshwa hivi ni niko shimoni, nani atakayetulia asikilize? Kwa nini? Kwa sababu kila anayeota ndoto anapuuza, na Mungu picha anayoiona ni tofauti na unachokiamini. Sikiliza, Mungu anaweza akaja, wewe unaweza ukaenda ukaomba mbele za Mungu, Mungu naomba mwaka huu nipige hatua, nifike sehemu fulani. Baada ya yale maombi unaenda kuota ndoto uko shimoni. Unanisikia ninachosema? Uone Mungu alivyo mzuri. Yaani wewe umeomba ndoto, umeomba maombi kwamba Mungu naomba mwaka huu nipige hatua, niende hatua fulani, niende sehemu fulani. Alafu baada ya hiyo maombi unaenda kuota ndoto uko shimoni na inakata. Hivyo tu. Alafu unasema jamani nimeota ndoto niko shimoni. Alafu unaipuuza. Sasa ndoto zingine hizo. Unajua Mungu anaga maneno mengi. Hiyo ni tabia ya Mungu. Wao ongei sana, abishani, ashindani, yani anaga hiyo. Nanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu ukiota huko shimoni hujashughulikia kile kitu, unaendelea kuomba Mungu akupe hatua tu. Alafu bado tena Mungu anakuja kukuonyesha uko msituni. Msitu mkubwa, huoni njia ya kutokea. Na una hofu. Unaendelea kuomba tu. Kumbe Mungu anakuambia mwanangu, yani hali yako ya sasa wewe ni umenaswa. Hicho unachoomba hakiwezi kutokea. Manake badilisha maombi. Anza maombi ya kujinasua uliponaswa. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia sana, ndio maana mimi nawashauri watu, unapoomba usiku au siku nzima ya leo, kariri ulichokuwa unakiombea, yani kishike usikisahau. Tunaelewana eh? Kwa sababu usiku utaota ndoto, Mungu atakuja kusemesha hata kwa njia ya ndoto kwa kile ulichoomba leo. Mara nyingi sana maombi yako majibu yake yanakuwa kwenye ndoto unazoota, ila uelewi. Haleluya. Sasa angalia, kwa mfano, kuna mtu anaomba, Mungu naomba unipe kibali kazini, alafu unaona unanawa maji machafu. Unaomba kibali, Mungu akupe kibali wapi? Kazini, alafu huku unaota ndoto unanawa mikono maji machafu. Ndoto inakata hivyo tu. Sasa ndoto nazo hizi. Sasa kumbe Mungu amekuja kukuambia kwamba mwanangu, hicho kibali unachotaka kwa sasa hakijakaa sawa sawa. Kuna ajenda katika ulimwengu wa roho ya kukuchafua. Pambana, sio maombi ya kuomba, ni ya vita. Kila anayeharibu usiwe na kibali. So wakati mwingine Mungu anakuambia kibali unacho, ila kuna mtu anakuchafua. Tunaenda sawa sawa tu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema ndoto. Hebu sema ndoto. Sema Mungu nipe ufahamu juu ya ndoto. Mwanangu, mbona wewe usemi? Where are you?
Huko hapa kweli mmemeditate. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa ndoto hizi ndio zinatoa picha ya wewe ukoje. Yaani mpaka saizi angalia ndoto gani unaota. Hizo ndo zimetoa picha yako halisi ya kiroho. Yaani mimi mchungaji, hatua zangu za huduma zote zimebebwa na ndoto. Nikiota ndoto leo najua niko kwenye kiwango fulani sasa, kufuatana nilichokuwa naomba. Labda sasa Mungu nipandishe kiwango, niongeze kiwango cha huduma, nataka huduma iwe kubwa na nini na nini. Naonyeshwa kwenye ndoto. Na huko kwenye ndoto utaonyeshwa, je, kiwango umefika au umezuiliwa. Yaani utapewa picha inahusiana na kile unachokifanya. Na ndio maana unakuta unaota ndoto uko kwenye eneo unalofanyia kazi. Yaani Mungu alivyo mzuri, hakupindishii mazingira, anakuonyesha moja kwa moja kwamba hii ndoto unaota huko shambani na wewe ni mkulima, na ni kweli ulichokuwa unaomba ni shambani. Halafu mtu bado anapuuza. Yaani anapuuza. Sasa anasema watu hawa ni watu walionaswa kwenye mashimo. Kwa hiyo kama Mungu anaona umenaswa hatua zako, utakapoomba Mungu naomba unifanikishe, analeta ndoto. Yaani kuna wakati fika mimi nilikuwa najua kabisa nimeomba haya maombi, naanza kusubiria ndoto. Na asubuhi nikiamka tu kweli nimeota. Na nimeota imenielekeza cha kufanya. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni eneo ambalo Mungu analitumia sana kwa watu wake. Yaani unajua kunakuwa na vyanzo vya shetani kuletea ndoto na vitu mbalimbali kama koka. Mnanielewa eh? Kama hauna Mungu ndio hivyo vyanzo vyote vinakuwa vinamata kwenye maisha yako. Mungu atatumika, shetani atatumika, eneo litatumika, kila kitu. Lakini aliyeokoka 90% ni Mungu anasema naye kwenye hizo ndoto. Haleluya. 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 So kila wakati unaota ndoto ni mnapigana. Kila wakati unaota ndoto mnapigana. Ukiomba chochote vita. Ukiomba chochote, ukiota ndoto ni bato. Manake Mungu anakuambia mwanangu, ulimwengu wa roho una upinzani mkali. Inabidi uongeze nguvu za kupambana hiyo vita iishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja nikawa nimeomba Mungu, nataka hatua nyingine ya maisha, saidie. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nimeomba, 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 nikalala, nikaota ndoto. Nikaota ndoto nimepanda gari, naendesha gari ni kama ni mimi mwenyewe naendesha gari. Nimefika mahali nimepigwa mkono na trafiki. Trafiki amenipiga mkono, kanisimamisha na gari pale. Kaniambia paki pembeni. Tunaelewana vizuri? Halafu nikapaki pale. Trafiki anaendelea na magari mengine. Mimi nimegandishwa pale. Nikashtuka kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikashtuka kwenye ndoto. Sasa wewe hapo unashindwa uje kuelewa hapo kwamba Mungu anakuambia kitu gani? Yaani naongea wengine wanafunguliwa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliokuzuia wakimbie kwa jina la Yesu. Wote watoke. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Unanisikia? Yaani Mungu anakuja kukuambia mwanangu, maisha yako kuna mtu ameyazuia. Umestopishwa. Tunaita roho za kitrafiki. Zinastopishwa. Ulikuwa unapiga hatua vizuri lakini umefika mbele umefanyaje? Umestopishwa. Unaota ndoto trafiki amekupiga mkono na gari. Hata kama uendeshi wewe, waliokuwa wanaendesha, na wewe uko mle, afu kapigwa mkono. Na wewe uko pale umewekwa pembeni. Kwa wale uliokuwa nao mle, yani ulioko nao mle ndani, mna hatua moja, wote mmepigwa mkono. Kwa nyie ni kundi la hao watu wote mmepigwa nini? Maisha hapo mwisho.
Kumewekwa pale. No, no, hakuna maelezo. Sasa Mungu akikuonyesha hivyo, maana yake anakuambia mwanangu, kuna eneo, kuna kitu unatakiwa kukishughulikia. Mkwamisho. Kuna mtu amekukwamisha, amekustopisha, hataki uendelee. Alafu nikwambie kitu, ukianza kufanya hivyo na kuwa makini sana unachoota, si tu ukiota hujaelewa basi umemaliza, no. Ingia kuomba. Nataka maana ya nilichoota. Naomba uniambie Mungu umesema nini na mimi. Atakuletea ndoto nyingine rahisi kuelewa kile alichokuwa amesema mwanzo. Na ikishindikana ndio tunamfuata nani? Yeah. Ukiomba hujapata majibu ndio unamfuata sasa Zekaria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Kama Uzia, Biblia inasema alimtafuta Mungu kipindi cha Zekaria aliyekuwa na ufahamu juu ya maono ya nani? Ya Mungu. Na akasema hiki kipindi ndio namtafuta Mungu kwa sababu hata kama nitafunuliwa jambo Zekaria yupo. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa nikufundishe kitu, usiende gizani. Usiende gizani. Hebu simama kidogo. Simama kidogo. Simama kidogo. Sema mimi sio wa gizani. Kwa jina la Yesu. Mimi ni wa nuruni. Kuanzia leo nisafiri nikielewa niko wapi. Kwa jina la Yesu. Amen. Kaa. Unajua kwa nini nimesema usimame hivyo na useme hayo maneno? Ukiwa unasafiri safari hauna mwenyeji. Kwa mfano tuchukulie mfano mzuri tu. Unatoka hapa unaenda Mbeya. Na Mbeya wewe hukujui, sio? Na hauna mwenyeji ambaye Mbeya anakufahamu. Na amewahi kusafiri safari. Hiyo safari ni ngumu sana. Tunaelewana vizuri? Unaonaga yale maswali mnayoulizaga mkiwa njiani. Saa ingine unamshika hadi mtu ambaye humjui. Hapa tuko wapi? Anakuambia hapa tuko Mahenje. Haya. Sawa, ndio Mahenje hapa ni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Inakutia moyo, si ni kweli? Kwamba okay. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka nimesikiaga kuna eneo anaita Senjere. Ya kutoka hapa. Hapa ni mbali mbali kidogo lakini tunakaribia karibia, usijali. Kwa anakuwa na moyo. Hata safari anakuwa anaiona nzuri, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia. Unaota ndoto ambazo Mungu anakuonyesha hatua yako. Lakini wewe umuelewi mtu anayekuonyesha hatua yako. Kila anachokuonyesha. Mungu ana tabia moja, kumjulisha mtu wake kila hatua anayopiga. Ukipanda kiwango atakuonyesha unapanda kiwango. Tunaelewana vizuri? Kukiwa na kizuizi kwenye kupanda kiwango, atakuonyesha mwanangu, unatakiwa kupanda kiwango lakini umezuiliwa. Tunaenda sasa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila hatua Mungu anakuonyesha. Ni vile tu huelewi maono, huelewi ndoto. Lakini ndo zinazosimulia wewe ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Haleluya. Na nimekwambia hiyo ndio njia ambayo Mungu anasema na kila mtu wake mara kwa mara. Na watu wanaoongoza kuota ndoto ni waliookoka. Kataa ukubali. Na nisikia anachosema. Yaani kataa ukubali, wanaoongoza kuota ndoto ni watu waliofanyaje? Waliookoka. Ila shetani anafunga tu hapo. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tusome mfano mwingine, Mwanzo 20:3 hadi 7. Mwanzo 20:3 hadi 7. Mari kataria bosha kata.
Mwanzo 20:3 hadi 7. Mwanzo 20:3 hadi 7, Biblia inasema, lakini Mungu, hebu sema lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Watu wa Mungu, wewe kubali, kataa, ila ndoto Mungu anazitumia kukupa taarifa hata ya hali yako ya kiroho. Anamwambia umekuwa mfu kwa sababu ya mwanamke uliyemtwaa. Anasema amekuwaje mfu? So wakati mwingine anajua kabisa katika ulimwengu wa roho Mungu anakuona wewe ni mfu, wewe unakataa. Ah, mimi sio, unang'ang'aniza. Anakuletea na ndoto, mimi sio zangu hizi. Na kingine, watu wa Mungu, uvivu. Hebu sema uvivu. Watu ni wavivu kuombea mambo. Yaani mna haraka kuliko shetani. Tunaelewana vizuri? Yaani wewe una haraka kuliko nani? Shetani. Yaani ni ukiamka asubuhi ni kurupu kurupu. Una muda wa kuombea ndoto. Leo ndo nataka nikufundishe. Ndoto ndo zimebeba hali yako halisi. Kama umekwama utaota ndoto umekwama. No, yani rohoni ukikwama usikafikiri mwilini utapiga hatua. Ukinajisika rohoni umenajisika mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachosema? Kila kinachoendelea ndotoni ndio kinachokunajisi, kimekupa hiyo hali. Hiyo ndio picha halisi ya wewe ulivyo sasa. Hangaiko unavyohangaika usiposhughulikia hicho kilichokaa huko ndotoni, huko rohoni, nafsini huko. Anasema ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unachokiona huko ndio huko hivyo. Umenajisiwa, unaota ndoto za ajabu ajabu. Vitu unavyoota huko umekwama, umesimamishwa, sijui uko shimoni, uko porini, uko wapi. Hicho ndo kinachoendelea sasa. Na ndio maana kichwa chako kimejaa na sintofahamu, huelewi. Tunaelewana vizuri? Yaani mtu anaota ndoto yuko porini, anahangaika kutoka kwenye huo msitu, haelewi atatokea wapi. Alafu hiyo ndoto yote anaipuuza. Hizo ndo ndoto ambazo zinasababisha watu wajinyonge. Unanielewa eh? Yaani mtu mara nyingi anaanzaga kuota hivyo. Yuko eneo ambalo ni kama amepotea njia, haelewi anatokezea wapi. Anatamani atokeze mahali aione njia, haoni. Atokee huko anakuta ni kama ndo anapotea zaidi. Yaani anahangaika mpaka anashtuka kwenye ndoto, yuko anahangaika porini huko. Yaani hiyo moja kwa moja tafsiri yake inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu ni mtu ambaye maisha yake haelewi. Afanye kipi ndio kitamsaidia. Afanye kipi ndio, yaani maisha yake yamekaa na kutokueleweka. Anaumiza akili mchana usiku na yanampelekea kukata tamaa. Ndio anasema mimi sasa kama ndio hivi basi maisha naona yalishakataa kwangu bwana. Naona tu ni moja tu, ungetafuta Yesu pige moto hapo ungeona njia. Ndio maana Yesu anasema mimi ni nini? Anafahamu kuna wakati utakuwa huna nini. Mimi ni nuru, anafahamu kuna mtu utakuwa wapi. Kuna mtu anaota ndoto yuko kwenye chumba ni giza. Hizi ndoto zote watu wanaota. Na mwingine yuko kwa nyumbani ananisikiliza. Za uzinzi ndio usiseme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mke wa mtu. Sasa angalia. Hey, wewe umebeba mwanamke umeoa na umemuuliza kabisa, halo, wewe ni mke wa mtu? Sasa mimi sio mke wa mtu kabisa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Oh, basi bwana mimi nataka nifanyeje? Nikuoe. Oh, sawa sawa, unamchukua. Umekaa naye ndani. Alafu unaota ndoto. Ana mume wake huyo na watoto. Ila Mungu anaitengeneza tengeneza ndoto anavyojua mwenyewe, anaiweka ili inaonyesha kabisa kwamba huyu mwanamke ni kama na familia.
Bwana Yesu asifiwe. Afu unapuuza unasema ndoto tu. Sasa yule mwanaume ameenda kuloga. Ameenda kuloga, umechukua mke wake. Na yeye mwanamke amekwambia nini? Uongo. Anasema mimi sio mke wa mtu. Sasa Mungu kwa huruma zake anaonyesha kwamba kuna mapigo yanakujia katika ndoto. Anakuonyesha tu, utaelewa tu kwamba hapa kuna mapigo yananijia, inaonekana huyu mwanamke ndo sababu. Sasa watu wanaacha kufanya, wanaacha kutulia na namna ya kushughulikia na panic. Tunaelewana vizuri? Wewe mwanamke unaniroga ni mchawi, lakini kumbe Mungu anamuonyesha tu kitu kizuri tu. Kwa mwanangu huyu amekudanganya. Sasa angalia huyu. Mungu anasema umekuwa mfu. Sasa hii ilikuwa tayari shida imetokea, ambao wanaona kabisa ile nyumba yote wanaelekea kufa. Ndio Mungu anamtokea kwa rehema zake. Uonage kule mbele Mungu atakachosema. Tuendelee mstari wa 3. Basi Abimeleki alikuwa mstari wa 4. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia. Akasema, "E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?" Anamkumbusha pale nyuma, hii ni habari ya Ibrahim na mke wake. Walisema walikubaliana waongee uongo. Ibrahim alikuwa anaogopa kufa kwa sababu ana mke mzuri. Tunaelewana eh? Kwa akasema usemage mimi ni nini? Ni ndugu yako, dada yako. Usije ukasema mimi ni mke wako. Wasomaji wa Biblia hapa tutakuwa tumewaacha mbali. Tuanzie mstari wa kwanza. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa katika nchi ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnenea Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia. Akasema, e Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi. Ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Sasa angalia, kama Mungu asingetokea, hao watu wangekufa. Ndio maana nasema huyo huyo uliyemchukua ndio nabii atakayekusaidia kutoka kwenye hiyo shida iliyowapata. Kwa sababu hii shida imewapata, mmechukua mtu ambaye hawahusu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaelewa mtu wa Mungu? Lakini katika nini? Mko wapi? Katika nini? Katika ndoto. Mungu anajitahidi kukuonyesha kile unachokiombea, changamoto unayoipitia, anajitahidi kukuonyesha kila siku. Akuonyeshe hapa, akuonyeshe pale, akuonyeshe hiki, akuonyeshe kile. Lakini bado umeng'ang'ania tu kuombea, utaki, umvivu kuomba, na bado Mungu anarudisha. Wakati mwingine Mungu anakuambia, mwanangu, mawazo haya ndio yanayokuzuia wewe usipige hatua. Haya mawazo ndio yanayosababisha wewe usipige hatua. Unataka kung'ang'aniza kutaka hatua. Shughulikia hili liloko ndotoni, hiki ulichokiona kwenye nafsi huku. Nilikuwa na uwezo wa kufundisha mambo mengi sana, lakini mtu halisi ni roho, na mlango ambao mtu huwa anaitumia roho yake, yani nafsi, yani roho yako huwa ina survive muda mrefu, ni huko kwa ndotoni. Ndio unakoona unafanya kazi sana. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kule ndo kupitia ndoto ndo unauo unaiona nafsi yako halisi sasa, na uhalisia wako vile ulivyo. Sasa tuulizane maswali. Saa hizi ni ndoto gani sana unaota? Huo ndo mkwamo wako. Hizo ndo zinazokunajisi. Hapo ndio ambapo pamekwamia hapo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kale kandoto kanakujaga tu kafupi kale. Saa nyingine mtu mwingine maono, anakaa tu kwenye kiti hapo, amejiegesha hivi, anashangaa kausingizi pa. Afa kaona maono. Afu yakakata pa. Wewe unachotaka, unataka Mungu aje akae aseme mwanangu njoo tukae hapa, ni kwa nyosha na miguu. Wewe umerogwa pale na pale. Mungu hayuko hivyo. Na lugha ya Mungu haiko hivyo. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijaenda mbali, kuna mtu ana swali, nyosha mkono. Maana mzee anasema mimi nitamani kuuliza swali mchungaji, nitamani kuuliza swali pale. Eh? Wewe ulishasimama ndoto zimeacha kuja. Kwa nini? Tayari una shida. Eh? Una? Ndio inatakiwa ukae. Ukemee mpaka zije. Sema amen. Yaani unapoingia, Mungu nibadilishe maisha yangu, Mungu nisaidie, angalia ndoto nayo koje. Mwingine akiomba tu hivyo vita, anaona usiku anapigana. Eh? Alafu anajitia moyo kwamba asiposhinda vita ya ndotoni eti huku nje atatoboa. Ili utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata mimi tu nikiomba tu, Mungu naomba huduma, kama juzi nilikuwa naombea huduma, Mungu huduma hii vitu ninavyovijua mimi, niliona lidudu likubwa linakuja kupigana na mimi. Sasa tunaenda sawa sawa. Naona lidude likubwa kama linyani ile King Kong. Najua li King Kong. Nalijua lile linyani fulani likubwa. Tulikuta linakuja linatembea linafanya hivi. Unasemaje ndio kunichukua? Haleluya. Kajua hii ni into the bad land. Yaani hii ndio kupambana. Sema amen. Haleluya. Yaani Daudi hatakuwa na utukufu kama hatamwangusha Goliath. Safari yake ya yeye kuwa mfalme, Goliath yupo atapigana naye. Simba na dubu wapo atapigana nao. Ndio yeye Goliath, Daudi baadaye tuje tuseme mfalme nani? Ona Mungu anavyokuonyesha kwenye ndoto. Mwingine ameota ndoto, anacheza mpira, anafungwa magoli. Kwenye timu yake ndio inafungwa kweli kweli. Anatoka kwenye ndoto, timu yake aliyokuwa anacheza na yeye imefungwa 5-0. Eh? Hapo unajitia moyo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jifunze kushughulikia ndoto unazo ziota. Mungu haleti somo bure. Picha ya maisha yako ni hizo ndoto. Na nielewa? Na huko ndo utakatia tamaa, kwa sababu utaona yani kile ukimwomba Mungu hajawahi hata siku moja kukuonyesha unafanikiwa. Anakuonyesha mwanangu unafeli. Kama ni vita unapigwa, kama ni nini unakimbizwa ndoto. Yani hakuna siku umeonyeshwa unafanikiwa, haipo. Sasa wewe unajitiaje moyo kwamba nitafanikiwa huku kama sitapambana zaidi huku? Unaonaje? Wakati mwingine unataka uone unashinda. Ndoto mojawapo ambayo ilinipa badiliko kubwa nilipoota, niliona adui zangu wanapigana na mimi na paa. Wakifika nilipo na paa zaidi, naenda juu zaidi. Wakija tena pale nilipo na paa zaidi, nikapaa kiwango ambacho walikuwa hawezi kufika. Sema sogeeni sasa. Sogeeni. Nakuta wanafanya tu hivi chini chini, nikasema wewe amniwezi tena. Yaani nikajua nimeshashinda. Hawawezi kufika nilipo tena. Haleluya. Na ni kweli baada hapo nikaanza kuona napiga hatua baadhi ya vitu. Nikagundua ni kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wakati mwingine nikaota ndoto mtihani nimefanya wa form 6, nimefaulu vizuri sana. Hebu sema sana. Na kweli nilikuwa niko vizuri sana katika mazingira ya kawaida. Lakini Mungu alionyesha ni hali ya kiroho kwamba iko vizuri sana, nilikuwa vizuri sana, sio mchezo. Tunaenda sawa sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We kila siku unaota ndoto na feri mtihani. Mwingine anakimbia mtihani wa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuuliza swali?